Yes, hayawi hayawi na sasa yamekuwa, zimepita siku nyingi zaidi, yamepita masaa mengi zaidi, na hivi sasa yamebaki masaa machache zaidi kwenye Mwananchi Day ya siku ya leo. Ni siku maridhawa ambayo ni mtoko kwa upande wa Young Africans, wanasherehekea siku yao hii leo. Ni Mwananchi Day, wao wenyewe wanasema nyie hamuogopi. Hao ni Young Africans ambao wanauliza, na mimi nakuuliza wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Je, nyie hamuogopi? Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machine Ball Computer. Tayari timu ya J&R Mtita TV tayari tushakwisha kuwasili katika dimba la Benjamin Mkapa kuweza kuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa leo. Na Young Africans leo atakwenda kuweza kushuka dimbani baada ya kuweza kutambulisha kikosi chao mpya cha msimu wa mwaka 2024 2025 dhidi ya Red Arrows. Tutakwenda kuweza kuwashuhudia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mbali na burudani ya dakika 90, burudani zingine zinaendelea hivi sasa. Tayari mageti yashakwisha kuweza kufunguliwa kama ambavyo natazama mashabiki wa Young Africans ambao wamevalia uzi wa kijani na njano pamoja na jezi nyeusi ambazo ni mpya kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Wamependeza kweli kweli wananchi, tayari wanaingia katika dimba la Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia burudani kemkemu ambazo zinakwenda kuweza kujitokeza katika mchezo wa leo. Kama ambavyo tunafahamu A-list ya wasanii mbalimbali ambao confirmed wanakwenda kuweza kutumbuiza katika siku ya leo. Harmonize Konde Boy naye pia atakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Binas Binenga pamoja na Meja Kunta ambaye ametoka kwenye Simba Sports Club amehamia Young Africans, naye hii leo atakwenda kuweza kutumbuiza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ma DJs wa kutosha, DJ RB, DJ Asumani naye pia atakwenda kuweza kumtazama katika uwanja wa Benjamin Mkapa hii leo akienda kuperform. Lakini wako wadau mbalimbali pia ambao wanakwenda kuweza kuitokeza kutazama mchezo huu. Lakini jambo kubwa, Haji Sunday Manara amerejea kwenye kazi yake ya kuweza kutambulisha akiwa kama msemaji wa Young Africans. Leo atakwenda kuweza kuwatambulisha kikosi kipya cha msimu wa mwaka 2024 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tuko hapa, jukumu letu ni moja tu, kuweza kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kuweza kujitokeza katika mchezo wa leo. Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako. Wananchi wamejitokezwa kwa wingi kweli kweli. Wananchi wamefurika katika dimba la Benjamin Mkapa. Wananchi wameitika. Dar es Salaam ni kijani na njano pamoja na nyeusi ndizo rangi ambazo zimetaradadi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga hawana jambo dogo kama ambavyo tunafahamu. Kila jambo anajaribu kuweza kulifanya kwa ukubwa zaidi. Baada ya jana watani wao Simba Sports Club nao kuweza kufanya tamasha bomba zaidi ambalo lilidamshi kwa kiasi kikubwa, na amekwenda kuweza kuonesha wanajeshi wao ambao atakwenda kuweza kuitetea nembo ya Simba Sports Club. Katika siku ya jana tumeweza kuwatambua na aliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya APR ya Rwanda. Hii leo ni zamu ya wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakwenda kuweza kuwashuhudia kuona ni kwa namna gani ambavyo nao wanakwenda kuweza kutambulisha wanajeshi wao kuelekea kwenye msimu wa mwaka 2024 2025 ambao watakwenda kuweza kuitetea nembo ya Young Africans. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Wananchi wana shangwe na wanaonesha, wengine mabao 4, wengine mabao 3. Mimi sifahamu. Je, wewe utabiri ni wako, fursa ni kwako kuweza kutabiri. Je, leo Young Africans atakwenda kupata ushindi wa aina gani? Na nani na nani ambao atakwenda kuweza kuingia kambani? Je, ni MVP wa msimu uliopita Stephane Aziz Ki? Na kama ambavyo unaona baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamejaribu kuweza kujichora picha zao kwa kuweza kumuenzi MVP Stephane Aziz Ki. Ona warembo kweli kweli wameweza kushine, wameweza kudamsh kuelekea kwenye siku ya kilele cha wiki ya wananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni, lakini pia Sullivan Provost Boys Secondary School, lakini pia Mo Tiles Agent.
Na Pengo Automotive Point pamoja na KD Car Accessories, lakini pia Monde Home Decor, lakini pia Monde Studios, lakini pia na AD Promotion ambao wanafanikisha mchongo mzima wa matangazo haya kuweza kukujia live kabisa kupitia YouTube channel yetu ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Enjoy.